Tu William Ruto aliahidi ambayo inaendelea kutendwa. So ahadi ni deni na deni ya Wakenya lazima serikali ilipe. So tuvumilie tu polepole. Ikifika miaka 8 tuanze kutupa hiyo mawe.
Ndio.
Tusitupe mawe mwaka ya kwanza.
Katika mkutano wa chama cha Jubilee juzi, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alisema kwamba kuna mambo yeye akiwa uongozini aliacha yakiwa sawa, yakifanyia Wakenya kazi kwa usawa ama kwa njia nzuri, lakini serikali ya Kenya Kwanza ilipoingia mambo yale yakabadilika, mengine yakazimia. Wakenya hawaoni ile kazi ilikuwa inatendeka labda ile wakati yeye alikuwa uongozini na chama cha Jubilee. Kati ya yale mambo alisema kuna hii bodi ya afya ya Linda Mama ambayo alisema wakati Kenya Kwanza iliingia katika uongozi iliharibiwa, Wakenya wakaletewa vitu zingine hawajui kama alivyosema zenye hazifanyi kazi, lakini rais akimjibu ama wale viongozi walioko katika Kenya Kwanza wakijibu wakasema kuna Linda Jamii ambayo ilikuja ikawa sawa zaidi kuliko Linda Mama.
Linda Mama.
Hebu tuelezee Linda Jamii ni nini?
Kwanza nataka nimshukuru Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na nimwambie kwamba
Ndio.
tunamwombea maisha mazuri wakati amestaafu.
Ndio.
Mara nyingi hii mambo ya matibabu tunaweka siasa. Hata ukienda kule kwetu Makueni tunaweka siasa mingi.
Ndio.
So tulikuwa na Linda Mama, ilikuwa inashughulikia mama, Linda Mama.
Ndio.
Sasa kuna Linda Jamii, kuna mama, kuna watoto na wale watu wako pale kwao kwa nyumba watakuwa wanaweza kutibiwa na ile Linda Jamii.
Ndio.
So tulikuwa tunalinda mama peke yake. Umesikia Waziri Duale akisema kuna watoto wa shule kwa bahati mbaya ambayo sitaki kuichangia, watoto wa shule wanapata mimba, of which hiyo ni kitu makosa, hatufai kuongelea.
Ndio. Ndio.
Lakini bado amesema Linda Jamii itashughulikia wale watoto.
Ndio.
Wewe mama uko pale nyumbani, kwa bahati mbaya mtoto wako amepata mimba na mkora mwingine huko, mkora hana akili.
Ndio.
So akirudi nyumbani, wewe unaambiwa wewe tafuta vile mtoto wako atajifungua.
Ndio.
Linda Jamii itaangalia yale maslahi. Pale nyumbani una watoto. Unaona? So Linda Jamii inasimamia mama, watoto na yani ile jamii yako iko hapo kwa nyumba, mnashughulikiwa.
Ndio.
Linda Mama ilikuwa ya mama peke yake. Ni kama hii mambo ya SHA. Mbeleni tulikuwa na NHIF.
Ndio.
NHIF ulikuwa unaambiwa enda uchague hospitali ile utatibiwa. Unaenda unachagua Nairobi Hospital, wapi wapi. So ukigonjeka ukiwa Mbooni, lazima upelekwe Nairobi Hospital. Kwa sababu hapo ndio umechagua.
Ndio.
Leo SHA ni kama kushughulikia kila mtu kutoka kule mahali uliko. Ukienda kwa dispensary, ukienda kwa hospitali ile iko hapo kwako, utatibiwa ukitumia hiyo kadi. Juzi tulikuwa na huyu speaker wetu wa Makueni, Douglas Mbilu.
Ndio. Douglas Mbilu.
Unajua Mbilu anaenda kwa studio tu, unajua saa zingine makelele ni mzuri. Anaenda tu kwa studio, ana spend a whole 1 hour kupiga SHA. Mimi nikaenda kwa constituency yake. Nikaenda, yes.
Makueni. Makueni constituency.
Nikaenda moja inaitwa Kambi Mawe Dispensary. Nikaenda Mumbuni.
Ndio.
Nikaenda huko kwingine sio Ngutwa na huko. Nikaenda kwa hospitali hizo zake pale yeye anatoka.
Ndio.
Nikapata madaktari. Nikauliza hii mambo ya SHA nasikia huku kwenu haifanyi. Wakaniambia SHA iko sawa. Tumetibu watu kutoka asubuhi, saa hiyo ni saa 8. Kwa sababu niliingia kwanza.
Labda madaktari ndio wanasema iko sawa na wananchi je?
Wananchi nilikuwa hapo kwanza. Nenda nikapanga laini mimi kama mwananchi, hata nikatolewa damu ya ukora, nipimwe hapo nione hapa.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Saa ile niliambiwa sasa wewe uko sawa, hauna pressure, hauna nini. Nikaambiwa sasa enda uchukue dawa vitamin C D pale. So nini nikauliza wananchi, hii kitu inawasaidia? Waniambia tumetibiwa. Na hii ndio tunatumia. So lazima tukubali mabadiliko.
Ndio.
Ya kwamba ukishaletewa kitu mara ya kwanza, usianze kupinga tu immediately. Si uvumilie tu uone hii kitu ni nini. SHA ilianza vita immediately. Wakati ililetwa, watu hawajakubali kuelewa ni nini. Tukakuja tukakuwa na makamu wa rais, mtu kelele mingi. Badala ya saa ile yeye yako kwa kiti, anaambia watu hii manyumba itasaidia vijana wetu, hii manyumba ni mzuri, hii SHA ni mzuri zaidi.
Sasa ile amefukuzwa kazi, sasa ameongoza mstari kwaya ya kusema hii mambo yote ni mbaya. Unaona? So hii kitu ya Kenya matibabu, na tumeuliza watu wa Makueni.
Ndio.
Governor Mutula, kuna kitu inaitwa Mutula Care ambayo mimi nimeongea na wananchi wenyewe, wacha wanasiasa. Wananchi wanasema Mutula Care iko sawa.
Ishaanza kazi?
Wanaendelea kuandikisha watu. Walikuwa na public participation.
Ndio.
Watu watoe maoni yao. Hii kitu inakaa aje? Wakishaelezewa.
Ndio.
Watu wanasema wanaisupport. Lakini bado kuna wale wanasiasa wametuma vijana wao walete siasa mingi kwa matibabu.
Ndio.
Na tumeambia wananchi na wanasiasa, tulete siasa kwa barabara, stima, maji, lakini ya matibabu tutoe siasa hapo, kwa sababu tuna discourage wananchi wetu kujiandikisha kwa SHA.
Ndio.
Speaker Mbilu ambaye anasema SHA ni mbaya, ako na insurance ambayo inalipiwa na wananchi wale, lakini anaambia wananchi msijiandikishe kwa hiyo kitu, hiyo kitu haifanyi, hiyo kitu ni ukora. Ndio mwananchi akikufa, tukutane kwa mazishi yake tuombe viti bure kabisa.
Ndio.
Watu wajiandikishe. Watu wajiandikishe bwana. Hii kitu saa ile unakuwa mgonjwa ndio unajua the importance ya kuwa umejiandikisha na SHA.
Ndio.
Lakini kwa saa hii unasikiza siasa na mwanasiasa anataka kujenga yule mwanasiasa mwenzake, atakwambia ifanyi. Wewe usimsikize, maisha ni yako. Enda wewe ujiandikishe, siku moja gonjeka, uende upate haifanyi, tuambie haifanyi, lakini usisikie mambo ya watu.
Nataka tukienda mapumziko, umetaja mara mingi tu mambo kuhusu afya ya nchi ya Kenya na pale na ambapo Wakenya bado hawajaielewa ile Linda Jamii, na Wakenya wanajiuliza hii Linda Jamii ilikuwa wapi mpaka rais mstaafu Uhuru Kenyatta aweze kutaja kwamba Linda Mama ilikuwa ina manufaa sana kuliko ile bodi ya afya ambayo Kenya Kwanza inaifanya.
Yes. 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 Linda Jamii imekuwa. Ukiangalia kwa website ya Ministry of Health, kuna Linda Jamii ambayo iko pale. Na inasemekana ya kwamba Linda Jamii is broader than Linda Mama.
Ndio.
It will target mothers, children and households. Linda Mama was only targeting women, mothers. So sasa tunasema hii Linda Mama, unajua nimekwambia siasa ni mingi.
Ndio.
Na ukiona Uhuru Kenyatta anaamuka, kuna pahali anaona anafinywa. So lazima aamuke alete shida ndio atetemeshe, apoeshe maneno mengine yake isiharibike.
Ndio.
Lakini ukiangalia kwa mitandao ya Wizara ya Afya, Linda Jamii imekuwa pale.
Ya kijamii. Au ya Wizara ya Afya.
So wanasema na tunasema na ni ukweli ya kwamba Linda Mama ilishughulikia wale wa mama ambao wanajifungua peke yake. Linda Jamii, it targets mothers, children and households.
Ndio.
So this thing, the word jamii, because saa zingine tunashughulikia pande moja, pande ingine inaumia. Vile nimekuambia tu SHA, NHIF ilikuwa inashughulikia side moja, wengine wanaumia.
Ndio.
Lakini sasa kwa sababu William Ruto akili yake ni kubwa zaidi kushinda ya wale wamekuwa mbeleni, pia yeye ame expand akili yake ndio alete kila mtu pamoja. So mimi naomba Wakenya tuache siasa mingi kwa hii matibabu.
Ndio.
Wewe kama umeambiwa kuna Linda Jamii, wewe ngoja uone vile inafanya kazi. Ukipata mambo haiko, wewe leta malalamiko.
Ndio.
Basi sasa unaleta malalamiko siku ya kwanza, hata najua saa zingine hata ukioa huwezi kupewa pressure ati tunataka mtoto kesho. Lazima mambo ifanyike polepole. Unaona?
Ndio.
So hii mambo tuko na speed mingi ya kukashifu hii serikali.
Ndio.
Na ni kwa sababu tuko na mpinzani ambaye alikuwa ndani ya hiyo serikali. Akitoka pale nje, kila kitu ifanyike kisiasa.
Ndio.
Kila kitu ikue siasa. Kuna mambo ingine pia Wakenya sisi tutumie akili na tukue wavumilivu.
Ndio.
Tungojee tuone hii mambo tumeambiwa inafanya. Kwa sababu usiniambie umeahidiwa, umeahidiwa, umeahidiwa. William Ruto hajaenda nyumbani.
Ndio.
Bado ako kwa kiti. Hiyo ahadi yote utaahidiwa na itatimia. So tukue wapole.
Tuje pale Makueni.
Yes.
Mambo na Mutula Care umeiongelelea tukienda mapumziko.
Yes. Yes.
Wengi wa Wakenya wanajiuliza, tulikuwa na Kivutha Card katika kaunti ya Makueni.
Yes. Ndio.
Sasa tumekuja na
Mutula Care.
Mutula Care.
Yes.
Tofauti ni gani? Kwa nini ile ilikuwa isishughulikiwe hiyo, labda ifanywe ikuwe sawa zaidi, wananchi wa Makueni wasaidike na hilo jambo?
Najua ukisikia Uhuru Kenyatta analalamika kwa sababu kuna mambo yeye alifanya vile yeye alifikiria ni mzuri.
Ndio.
Kila kiongozi anakuwa na mpango wake. Wakati Kibwana alienda nyumbani, Mutula Kilonzo akaingia, pia ako na timu yake ya kumsaidia kuchambua hii maneno.
Ndio. Ndio.
Na Mutula Kilonzo kwa sababu pia anapenda watu wa Makueni, amekuja na njia yake pia ingine ambayo itakuwa mzuri kushinda ya Kibwana. So hatutalinganisha hivi vitu mbili.
Ndio.
Tuangalie hii ya Mutula vile inafanya kazi.
Ndio.
Kwa sababu umesikia kila ward kuna watu 600 wanachukuliwa walipiwe hiyo matibabu, hiyo kadi ilipiwe. So Mutula, nauliza watu wa Makueni, tukubali ya kwamba governor ako na agenda yake.
Ndio.
Governor si mjinga na si mlevi na hajazungukwa na wajinga. Ako na watu wake wanamuadvise ile kitu mzuri. Na mimi najua hakuna vile Mutula kama governor ataleta agenda mbaya ya kufinya watu wake.
Ndio.
Hii kitu ni mzuri.
Ndio.
Watu wavumilie, kitu ianze, kwa sababu wale wanaleta kelele mingi ni wanasiasa. Na ukisikia kitu inapigwa na mpinzani wako, hiyo kitu ni mzuri.
Ndio.
Hataki succeed, ndio apate njia ya kukulima.
Ndio.
So hii kitu unasikia watu wanapiga Mutula Care. Kulikuwa na public participation.
Ndio.
Kila pahali ilikuwa. Watu wamesema sawa tuendelee. So tunasikiza sauti ya mwananchi ama ni ya mwanasiasa mmoja ambaye anafikiria, anaambiwa wewe omba kiti ya governor utatoa Mutula.
Ndio.
Siku ya kutoa Mutula na kampeni itafika. Lakini kwa sasa tuache wananchi washughulikiwe hii matibabu, kwa sababu matibabu na barabara ni mambo tofauti.
Ndio. Ndio.
Tunaweza kaa bila barabara, lakini hatuwezi kaa bila mahospitali na afya nzuri na matibabu mazuri.
Afya.
So tuache siasa mingi, tungoje mambo ya Mutula ianze officially, ndio watu walete malalamiko.
Ndio.
Hata ya Kibwana ilianza, watu hawakuelewa vizuri. Walikuja kusema oh, hii Kibwana ni mzuri, saa ile yako karibu kwenda nyumbani. Ndio ulikuwa unasikia mama ananiambia nimelipia shilingi 500 ya Kibwana. Lakini hapo mbeleni haikuwa imeleta sauti mzuri. So tungojee kwa sababu ndio inaanza. Na bado Mutula ni mchanga kwa uongozi. Mambo itanyoroka. Tukue wapole.
Tuje mambo ya empowerment.
Yes.
Inaendelea, imekuwa ikiendelea katika sehemu mingi tu za nchi ya Kenya.
Yes.
Lakini kwa sasa sijui imefika mahali ikaenda chini. Sasa tunaona tu rais anaita wananchi pale State House. Tukikaakaa naibu wa rais ameita watu pale kwake Tharaka Nithi. Sasa mambo inaenda namna gani? Lakini kabla tufike hapo, wengi wa Wakenya walisema kwamba hii mambo ya empowerment kwa nini imetengewa watu wa mama?
Empowerment haijatengewa wamama peke yao. Tulimaliza ya wamama. Saa hii kuna ya bodaboda.
Okay.
Saa hii ukiangalia Mheshimiwa Kawaya jana alikuwa Mwingi, huko Mwingi Central. Juzi tulikuwa Yatta, tulikuwa Kaiti.
Ndio.
Tumekutana na watu wa bodaboda peke yao. Tumeenda Kilome, tulikuwa Mbooni. Tumeleta mtu yule ana bodaboda.
Ndio.
Tulimalizana na wamama. Wamama wakapewa pesa yao, wengine wameenda kununua kuku. Nimeona juzi pale Kaiti kikundi moja imenunua kuku 400.
Ndio.
Wamekuja kupea watu wao. Unaona?
Ndio.
So saa hii kuna ingine ya bodaboda inaendelea. Actually Makueni tumebakisha Makueni constituency na Kibwezi East. Hiyo ndio imebaki tu Makueni. So ile mambo ya bodaboda, Mheshimiwa Rais alikuwa amesema mambo ya bodaboda, kina mama, mama mboga, kiosk, makanga.
Ndio.
Hiyo mambo yote niliwaambia hiyo ni ahadi aliweka na inaendelea kutimia. Alitimiza ya wamama.
Ndio.
Deputy President amezunguka Kenya yote kukutana na wamama. Sasa hii bodaboda. Juzi tulikuwa Masii pale kwa Mheshimiwa Kawaya.
Ndio.
Masii Kawaya Stadium.
Ndio.
Tulikuwa na pikipiki 200. Physical pikipiki 200.
Za kupeana ama wale wamekuja na zao?
Zile zimetoka mpya. Kampuni inaitwa Spiro Kenya. Vijana wamepewa bodaboda 200. Hiyo bodaboda 200.